A very good evening, guys. I am your host, Jasmine Ruth, and welcome to the show. This evening, we will be having a very important special guest who inspires me, and I hope atawa inspire pia. So, bro, karibu sana.
Asante.
We've heard a lot about you. So, kindly, kuna wale wenye bado hawajakusikia, kindly introduce yourself to us.
I'm Jeremy, the famous Jerry.
So, tell us, what do you do? Like, your current job role?
Well, at the moment, I'm the ambassador of the anti-crime unit for the youths.
And tell us your story, like, nini ilikuinspire that ukaamua, you know what, I'm going to help the youth out there, let's stop crime, hizi magangang huku nje. Yeah.
Well, it wasn't long since I formed and became who I am today. It's a long story. Hope you guys have time.
Time tuko nayo kwa wingi. So please tell us the story. We would like to hear it from your view, apart from just having other people's view.
It all started when my little sister Patricia joined the gang. Naive, innocent, and not to mention inexperienced.
Ni nini mnadu?
Huoni? Nini yaka?
Ni either muni-involve kwa kitu mnafanya ama naenda kuwaseti.
Ai, seti nini?
Ai nini?
Zii, hawezi join.
Kwa nini?
Si safe.
According to who?
Si safe.
According to?
Huu anachachisha huyu sizi yako anachachisha hapa.
Huyu anadema chachisha bana.
Surely. Mnipe chance. Nitashinda tu hapa nimeosha vyombo. I can be of help.
Kani
Utaosha.
Acha hizo vyombo.
vyombo ni vyombo.
Ona mabeshte zako wananiongelesha na wako kwetu.
Kana vyombo.
Haya, sawa sawa sawa, basi umeshinda.
Eh.
Na usikuwe na kiherehere. Sijui mademu mnakuanga aje.
Sawa, waache kuongea hivyo. Anyway, hii group yenu mnajitanga aje?
Ai, unaingia sasa hilo unataka hadi kujua hadi jina.
Nataka tu kujua ndo nijue nitakuwa na warifa as who.
Ni Black Shadow, kaa chini basi.
Kaa chini basi.
So unacheka.
Sawa, unacheka nini?
Si ukae chini.
Poleni. Hamjuangi jokes. Sasa si muniambie form. Ama
Kaa hapo hivi.
Kaa hapo.
Just like that, she was in. Our next robbery was in a few days. So as the gang rules, we were to brief her on the do's and don'ts. I should have protected her completely and said no when she offered to be involved. But we had already lost so much, including our parents. We literally had a shack for a home. At this point, we only had each other. What more did we have to lose? I had robbed quite a few times before,
Nini mbaya kwani wewe?
but for Patty, it was a first.
Kwani ni ya nini?
Nimetoka garage saa hii.
Ngori ni gani bro?
Eh, na niaje mnacheza na pikipiki yangu hivyo?
The mission was successful. For anyone who knew Patricia, she wasn't the type to go down without a fight, or rather be easily discouraged. Although the first robbery was quite a scene for her, she still wanted to be part of it. For us, it was just like any other livelihood. A few months later were followed by several successful robberies. We were starting to live a good life we all dreamt of as kids.
I even bought our first house.
Jerry! Jerry!
Yes, sis.
Ulikuwa una expect mtu?
I see. Anyhow.
Hao tu ni wageni wako wanakujanga hapa kila saa. Kuja ufungue mlango. Jerry!
I'm coming. We had a discussion with my sister.
Wana ring bell mara mob, mimi sisimami.
And because we were financially stable, she was to take part in her last robbery and then go back to school.
Jerry!
What's up? I'm here.
Ndio fungulie watu wako mlango.
Ala, manze leo umepotea jo.
Buda. Buda, man. Eh, budo umeingia nyasi. Eh?
Hey, aje man.
Budo umeingia nyasi man. Eh?
Ngoja, hey, man.
After deal man umeingia nyasi man. Naona maisha nyororo man.
Ah, kumbe ni nyinyi.
Super eh.
Saseni.
Mambo.
Karibuni, karibuni, welcome.
Eh? Eh, naona huku mshakuwa mabombezi bana.
Karibuni sana.
Maisha ni nyororo.
Karibuni.
Eh?
Kumbe ilikuwa nyinyi mna ring bell hivyo.
Ah, si
Si ndio?
Ah, unajua
ndio?
Ilikuwa hivi.
lazima ucheze low kiasi ya watu wengine wasipite.
Unajua nyinyi after mmepata pesa mlienda manyumba za mabombe.
Tunatambua. Tunatambua.
Buda!
Buda, eh? Eh? Naona maisha imeshajipa man. Eh, business legit.
Mazee.
Kuiva.
Manze, ngaomoka nganyata.
Chemikali.
Aya, sasa mnajua like our last mission ilikuwa successful, si ndio?
Eh.
Kabisa.
So imekuwaje lakini?
Hey.
Mnakaa fit.
Kabisa.
Wewe eka mguu chini wewe.
Ah, ala.
Chini, chini.
Eh, kwani
Na acha kuchachisha bana.
Mnachafulia viti nini hapa?
Kwani unafikiri hata
Anyway. Tuzani kugombana, si ndio? So si mnajua venye our recent mission ilikuwa successful.
kabisa.
kabisa kabisa.
Si ndio? So si ni waserve my drinks.
Eh.
Ah.
Ah, twendeni huko juu huyo ashaanza kuchafua viti, twendeni dining.
Ah. We are sorry.
Sawa, sorry.
Twendeni huko, mnachafulia viti.
We are sorry.
We are sorry.
We are sorry.
Inakwambia leo
Leo jo. Kwani ni kesho? Eh? Kwani ni kesho? Eh?
Aliaje bro?
Eh,
Ngoja.
Ah,
mimi nataka
Mimi siwezi kaa hapa.
Ah, our lady.
aya, kila mtu aniambia anakunywa nini?
Mimi nataka fine wine.
Wewe?
Leta fine wine.
Wewe hata ni mwenye nyumba, mbona nakuuliza?
Wewe tu leta hiyo.
Okay, sawa.
Bro, unajua ni nini hiyo?
Msivunje kitu hapo.
Bora ni fine.
Eh?
Nini?
Huku kwani hakuna food man.
Ah,
Wewe unaishiki kukula ni nini hizo miaka zote?
Bro, lakini nyinyi mnajua nikishiba lazima business eh?
Ala, lazima
Lazima tuwafinye.
Si,
Eh?
si ndio namba hii.
lazima.
Sawa. Lazima walie, si ndio? Eh?
Oh, na yeye amejaa.
Ah, kwani hazifiki?
Hazifiki.
Oya.
Buda.
Uende umsaidie.
Ni manze msizi nazo.
Enda umsaidie.
Ai, Patricia.
Eh, Patricia bana, kwani hizo drinks
Alafu mnapiga kelele hapa mpaka majirani wanajua tu leo kuna sherehe.
Ah.
Acha niwaletee glasses zenu. Sawa, just a minute.
Say.
Sasa juu huku hamna mtaro nitalala wapi?
Bareke mzinga.
Ai.
Slap kama tako.
Tunafanyanga aje?
Islam eh?
Fiti nakwambia leo.
Hey bro man, enyewe umeomoka man.
Hii hadi tukiweza lala huku hakuna shida.
Haina shida.
No.
Eh, kuna room extra.
Ndio.
Extra
Bora msiniibie.
Obvious.
hata.
Hatuwezi.
Umetoka huko kote aje?
Ah, mimi nitakutoka.
Hatuwezi man.
Mimi nitakutoka.
Lazima.
Lazima mimi tutokee.
Mimi nitakutoka.
I have the long awaited glasses.
Yes.
Wale wazee wanakunywa na glass, nyi wengine matambla.
Ah, mi siku hivi man. Ai.
Ah, bora tukunywe.
Itabidi umekop by the way.
Bora tukunywe.
Sawa tu. Bora inaenda place moja.
Usiniaibishe bro.
Eh, nacheki hadi dread ushazishika fiti.
Aya. Kila mtu ako na pombe.
Eh.
Mmeget?
Hapo hapo.
Mmeget? Aya.
Tujiweke.
Hapo.
Mjiweke, mjiserve, self service.
Haya, twende basi.
Ngoja.
Eh.
Bana.
Eh.
Sijaislap man.
Mi hata hii na hii si ni yangu peke yangu.
Eh? Hapana.
Mhm.
Ni kielele man.
Anyway. Ehe.
Na kwani wewe kunywi?
How's ulipata mtu? Demi?
Ngoja, lazima tu cheers juu ya kazi nzuri bana.
Ni nini?
Nini
Manze.
Unafaa kuwa ulipata mtu sasa.
kuna haraka?
Ah, tupatane nyuma ya hema.
Hey.
Lazima nikwambie.
Msifanye ni blush.
Okay.
Lazima tu cheers.
Lazima tu cheers man, lakini kichambesa mojo.
Eh, lazima tu cheers.
Eh, hii kitu si rahisi.
Mimi nitacheers na chupa mimi.
Sisi ni machambezi.
Unajua sister yako ni.
Eh? Alafu oski huyo amemonjoka na hiyo yote.
Ai.
Anyway guys, let's celebrate, man.
Bye.
The gang approved because she was no longer an amateur.
Kutoka mbali, sio?
Eh, sana man.
So for a good job and more to come.
Little did I know that this happiness would be short-lived.
Cheers.
Black Shadow. Kila mtu ako na pombe.
It all happened so fast. I watched as the merciless mob tore my sister to shreds. I couldn't do anything to help.
Kazi yenu ni wizi huku.
And just like that, she was gone.
Toka hapa.
Luckily, I managed to escape. And that's where I decided to reform.
Wow, that is such a tragedy. We are very sorry. Receive a lot of our condolences from the G Hype Show. Now tell us, like, that is what actually inspired you to become an ambassador to fighting crime and helping the youth out there.
Yeah. A word of encouragement to the youths. Hata kama economy ni mbaya aje, don't get yourself into crime. We have talents, we have kazi kwa vijana. Go get them, go for it. It's better to have your own money, the one that you've worked for, than to enter into crime. It doesn't end well, always. Yeah.
Well, kama venye our famous Jerry ametuelezea, crime ni mbaya by the way. Tuachane na crime, tuachane na magangs, tuendeni kazi mtaani, kazi kwa vijana. Mjengo pia si mbaya, tuingie mamijengo. And anyway, that is what we had today at our Jua, like Know Your Celebrity, here at the G Hype Show. We're going to meet again here every Tuesday, 4 p.m. to 5 p.m. I have been your host, Jasmine Ruth.